Na mtazamaji, na sasa nataka nikupelekee moja kwa moja hadi katika kaunti ya Nyeri ambapo mwenzangu Clement Masombo anazungumza na wakazi wa maeneo yale. Clement Masombo, hujambo kabisa? Natumai unanipata. Pengine tueleze wakazi wanasema nini hapo maeneo ya Nyeri.
Na shukran sana Wakesho. Wakazi wa Nyeri nataka kuzungumza nao tu kupata maoni yao kufuatia lile tishio la baraza la magavana kwamba watakuwa wakisitisha utoaji huduma katika kaunti mbalimbali iwapo serikali haitatimiza ile ahadi ya kutoa ule mgao wa fedha ambao kaunti zinafaa kuwa zikipokea. Kumbuka kwamba walikuwa wamefanya kikao na waziri wa fedha nchini ambaye alikuwa ameahidi kwamba kufikia tarehe 15 mwezi huu wa Mei watakuwa wamepokea mgao wao wa fedha, lakini sasa leo tunavyozungumza ni tarehe 18 na bado hawajapokea chochote. Awali tumefanya kikao na gavana wa kaunti hii ya Nyeri Mutahi Kahiga ambaye amesema kwamba kufikia sasa magavana wanadai zaidi ya shilingi bilioni 94.3 ambazo ni fedha za mwezi wa Machi, mwezi Aprili na vile vile mwezi huu wa Mei, na wanasema kwamba watasitisha utoaji huduma iwapo hawatapokea pesa hizo. Na kwa sasa wacha nizungumze, nianze na huyu ndugu hapa. Magavana wanasema kwamba watasitisha utoaji huduma katika kaunti, hawataendelea kufanya kazi kwa wananchi. Wewe unahisi ama unasemaje kuhusu hilo?
Mimi nianza kwa majina, naitwa Mathenge na mimi ni mkazi wa hapa Nyeri. Mimi ningesema kama mkazi wa hapa Nyeri, si ati wakati watafunga, walishafunga kitambo. Hii sasa kufunga ni milango, wanasema watatisha, wanatisha watafunga milango. Hii na tunajua walifunga. Ukienda hospitali hakuna madawa, wanakwambia pesa hazijaingia. Ukienda wapi hakuna huduma yote wanatufanyia, hakuna huduma yote tunapata kutoka kwa county. So si ati ni serikali kuu wanatisha watafunga juu, bali washafunga. Ni milango tu wanataka kufunga. Watu wenye wanataka kuwasalimia huko ndio watafungilia milango sasa, lakini huduma hakuna, hakuna kitu, walishafunga kitambo. So mi ningeuliza serikali kuu, hii national government, tafadhali patia hao magavana pesa tupate madawa, tupate kila huduma. Na sana sana kwanza mimi naongelea kuhusu hiyo hospitali. Hiyo kwanza imekuwa kizungumkuti. Kuna dawa, unaenda huko unaambiwa hiyo sindano uende ununue dawa ukuje udungwe na zina dawa ya 300 400. Imagine the hospitali kubwa kama PGH unaenda unaambiwa utafute dawa nje. So washafunga, si hata wanatisha watafunga, walishafunga.
Karibia hapa, unasemaje kuhusu tishio la magavana kusema kwamba watafunga huduma, utoaji wa huduma katika kaunti?
Kwanza mimi naitwa Paul Doita na mimi ni mmoja wa viongozi katika Nyeri, nimechaguliwa hapa Kamakwa, na vile ningesema fuga kwa magavana ni vizuri, sababu kila mtu, wale wafanyikazi wanahitaji pesa za kukula na kufanya na kulipa mashule na mambo yao. Kwa hivyo ningewahisi kwanza wagojee budget, sababu serikali hii haijakuwa na budget yake, na ndio itasoma budget yake mwezi ya 6, na hii tuko mwezi ya 7. Wagojee siku chache ili budget ikisomwa tuone vile pesa itapatikana. Lakini nauliza swali tu katika counties. Counties zinaokota pesa nyingi, na kama yule Muluka, yule governor wa Nairobi alisema pesa zote za mishahara anaokota na hakuna mtu yake, hakuna deni kwa watu yake. Kwa hivyo kaunti zingine zinafaa kufuata hiyo nyayo za governor wa Nairobi, hii sababu anaokota pesa na hatuoni vile inaenda tena.
Lakini hata ukisema kwamba wasubiri bajeti isomwe, hizi pesa ambazo wanadai kufikia sasa ni pesa za bajeti ambayo ilipita, wanafaa kuwa walishapata. Kwa mfano ni pesa ambazo walifaa kupokea mwezi wa Machi, mwezi Aprili na hata mwezi huu wa Mei. Kufikia sasa hawajapokea hizo pesa.
Wajua serikali inatengenezwa na budget. Na sasa wakati walichukua hii ushukani wa serikali hii, ile budget inatumiwa ilikuwa ya Uhuru, na budget ya Uhuru ilisoma mwezi ya 4. Angalia mpaka saa hii Ruto hajasoma budget yake, na hata wao wanajua vile pesa haziwezi kupatikana, sababu zingine zilipelekwa kwa makazi, kwa mijadala kama na kwa projects za serikali. Kwa hivyo ile anaokota ndio itapewa magavana wale wanakuja. Wagojee kidogo. Si wamegoja miaka hiyo miezi yote tangu wachaguliwe. Sasa wagoje miezi michache tu ili wapate kuweka hiyo hospitali, tuone mambo vile itaendelea. Na tena serikali si unaona ule vile uchumi umeenda sasa. Mambo ya petroli inaongezwa kwa kila.
Hata tukiwa tunapenda serikali aje, hata sisi tulichagua hiyo serikali na tunaipenda, tutakuja kuchukua matawi hata sisi. Petroli ikienda hivyo, sababu petroli ikizidi kuenda juu, si unaona hata chakula, hata hiyo unga haiwezi kateremka, hata bidhaa zingine haiwezi kateremka. Sasa safari za kwenda Nairobi, mtu kwa kama ni biashara hawezi akaenda kwa vile ushuru umeenda juu. Kwa hivyo hata serikali tumwambie Bwana Ruto na Rigathi waangalie mambo ya yule mwananchi ako chini. Sisi tuko Nyeri tuliwachagua wote na Rigathi tunawasupport sana, lakini tutakuja kuchukua matawi, tutaungana zote na hata tuweza saa hiyo sababu tunatokea sisi Kenya nzima. Kwa hivyo waangalie hiyo mambo na hiyo ripoti ifikie rais wetu Bwana Ruto.
Bila shaka itamfikia na hata imemfikia kwa sababu ni moja kwa moja. Karibia hapa tumalize na wewe. Serikali za kaunti zinatishia kufunga utoaji wa huduma katika kaunti mbalimbali. Wanasema kwamba serikali kuu imechelewesha kutoa ule mgao wa fedha ambazo wanafaa kuwa wakipokea, na kwa hivyo wanasema watasitisha utoaji wa huduma kama vile huduma za afya kwa sababu wamechelewa, hawajalipa wafanyikazi wa serikali, hawajapata mishahara. Wewe unasemaje kuhusu hilo?
Hilo ni jambo gumu. Kwanza tunajua kusurvive kwa kila kitu nowadays ni pesa. Yenyewe tunaona kaunti bado wanalia, lakini wao tungeomba kwanza watulie, kama vile sisi wananchi tumetulia. Sisi ndiye tulichagua serikali, hata wao ni sisi tuliwachagua, na bado sisi tumenyamazia juu kuna muda ya kufanya hiyo kazi, na bado tukiangalia hakuna bajeti yoyote ya Ruto, hiyo ilikuwa bado ya Uhuru. Tungoje hii serikali ya Ruto wakati itasoma budget sasa, waanze kusema hawajagawiwa pesa zao juu sasa hiyo itakuwa ni yake kuwapangia. So mimi naomba watulie na wagoje. And then kama hivyo mwenzangu amesema, maisha imeenda juu na petroli. Haki kusema ukweli, sisi ndiye tulichagua hii serikali, lakini haituangalii. Petroli ikiendelea hivyo, hata ni Raila wanatengenezea njia ya kupitia ili naye sasa aweze kuamuka. Juu ikiendelea hivyo, hata sisi tutalala kwa barabara yeah.
Okay, shukran sana, shukran sana. Bila shaka Wakesho, hayo tu ni maoni kutoka kwa baadhi ya wakazi wa hapa mji huu wa Nyeri, na wanarai wale magavana kwamba wavumilivu kidogo, wapatie serikali ya Rais William Ruto muda kwa sababu ya mambo mengine ambayo yanafanyika kwa sasa. Lakini pia muhimu ambalo amelitaja ni kwamba gharama ya juu na gharama ya maisha nayo imepanda kupita kiasi, na wanaomba kwamba hayo ni baadhi ya masuala ambayo wangependa iangaziwe. Kutoka kaunti hii ya Nyeri ni hayo tu kwa sasa.
Naam, asante sana Clement Masombo. Bila shaka ni hali tete inayoshuhudiwa katika magatuzi humu nchini, mtazamaji, na vilevile ikizingatiwa kwamba gharama ya maisha inazidi kupaa, tunatumai kwamba hali hiyo itakuwa inadhibitiwa kwa wakati unaofaa. Nataka tuelekee mapumzikoni mafupi, lakini tunarejea taarifa zetu za yanayojiri. Bado kapu letu lingali na mengi.